Kwa mwendelezo wa zile stori za Wema Sepetu, kulingana na jinsi ambavyo amekuwa na furaha kubwa, lakini amezungumzia waja namna ambavyo wamekuwa wakimwandama since alivyokuwa hana mtoto, but this time Wema Sepetu amekuwa ni mama. Of course Oli amempa heshima kubwa sana Wema Sepetu pamoja na Whozu. Kwa upande wa Wema haswa zaidi watu wengi walikuwa wakimsimanga na kuto mwelewa Wema ule uchungu aliokuwa nao kipindi ambacho alikuwa hana mtoto. So moja ya exclusive news ambazo Wema Sepetu ameweza kufunguka, ameongelea kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akipambana zaidi lakini mwisho wa siku mpaka kufikia kukata tamaa na kutoamini kwamba ipo siku atapata mtoto. Of course kulikuwa kuna wambea mbalimbali wa Instagram ambao walikuwa bega kwa bega na Wema Sepetu kuhakikisha kwamba wanamtia moyo na kuamini kwamba one day yes, na yeye ataweza kupata mtoto. Of course hivi ndivyo ambavyo Wema Sepetu mwenyewe pia ameonyesha jinsi ambavyo amekuwa na juhudi na mwisho wa siku akataka kukata tamaa, but tunaambiwa siku zote kama yako ipo riziki yako ni ipo tu. So Wema Sepetu ana mtoto sasa hivi, amezungumzia vitu vingi sana. Baadhi ya mastaa ambao wameweza kumpongeza Wema amewashukuru kwa kuwaambia kwamba anafurahi kuona watu fulani akiwa nao kwenye nyakati za furaha pamoja na nyakati za tabu. So hivi ndivyo ambavyo Wema Sepetu ameweza kuzungumza zaidi na amefunguka vitu mbalimbali kuhusiana na keria, lakini amegusia swala zima la yeye kuweza kufunga ndoa pamoja na Whozu. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuona Wema Sepetu na Whozu wakiwa katika ndoa, sababu mpaka kufikia kupata mtoto ni jambo jepesi kufikia wao kuweza kufunga ndoa, na of course ni kitu ambacho wadau pia wametamani kwa ukaribu kisogee, kifanyike haraka zaidi na mapema. Juma Lokole naye pia amefunguka vingi sana na kuongelea kuhusiana na watu walivyokuwa wakizungumza kuhusiana na Wema Sepetu, lakini hata hivi sasa ambapo Wema amepata mtoto bado kuna watu ambao wana majungu na Wema Sepetu na kutopendezwa na mazuri ambayo Wema Sepetu amekuwa akiyafanya. Of course mimi nikwambie kwamba habari ni nyingi mno. Usisahau kujiunga nasi hapa. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari moto moto kama hizi.